Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi wa afdalil anbiya'i wal mursalin. Sayyidus thaqalain wa nabiyul haramain wa imamul qiblatayn ibnu dhabihain sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu Waislamu, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Somo letu la leo litaanza katika aya namba 67. Aya hii, somo hili la aya ya 67, yani aya ya 67 na 68 na 69 na 70 na 71. Aya tano hizi zinataja kuhusu huyu ng'ombe, na chanzo cha hizi aya tano yaliyotajwa katika hizi aya tano, sababu yake ziko katika aya iko katika aya namba 72 na 73, kama tutakavyoona ikiwa tutafikia katika hizo aya. Manake hizi aya tano itataka muda kidogo wa kuzibainisha, na kabla sijaingia katika hizi aya tano itabidi kwanza nikitoe hichi kisa, kisha tena tutaingia katika zile aya moja baada ya moja. Kisa hichi kilitokea zama za Nabii Musa alayhi salam, na nitajitahidi nikilete kwa ufupi, maanake kisa hichi kirefu sana na kuna riwaya nyingi sana kuhusu kisa hichi kwa namna nyingi nyingi. Manake riwaya hii imesema hivi, riwaya hii imesema hivi, riwaya ile imesema hivi. Zaidi ya riwaya 5 6 zimetolewa, yani hadithi 5 6 kuhusu kisa hichi, na kila riwaya ina maelezo marefu sana, lakini mimi nitachagua riwaya moja tu, riwaya moja kuhusu huyu ng'ombe, kuhusu kisa hichi, na nitajitahidi nilete kwa ufupi, maanake nikileta kwa urefu hiyo riwaya moja haitutoshi siku moja wala siku mbili. Kwa hiyo nitaleta kwa ufupi kisa hichi, hata sura hii ikaitwa suratu allati yudhkaru fiha al-Baqara, sura ambayo iliyotaja habari za ng'ombe. Kwa hiyo sasa tuanze kidogo kutoa yale matangulizo ya kisa hichi kwa ufupi, riwaya moja, alafu tutaingia katika kufasiri ile hadithi, zile aya. Kisa hichi kilitokea zama za Nabii Musa alayhi salam, kwamba katika kwa hawa wana wa Israeli kuna mtu mmoja anaitwa Amil, mzee mmoja huyu anaitwa Amil, na huyu mzee hana watoto. Mwenyezi Mungu hakumjalia kupata watoto. Hatujui kama hakuoa kabisa au alikuwa na watoto, watoto wake wamekufa, au alikuwa na mke lakini walikuwa hawakujaliwa kupata watoto. Hiyo anaijua mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Haikutajwa ile sababu ya kuwa huyu hana watoto. Tunachukulia kwa yale kama tuliyoyasikia, tuliyoyaona katika matabu makubwa ya wanavyuoni wakubwa, na sisi ndo tunakwenda kwa mujibu vile vile, hatuwezi kutoa kitu katika kichwa chetu, kwamba huyu Amil alikuwa hana watoto na alikuwa mtu mzima na alikuwa Ana mali na hana mtu wa kumrithi, bali ana watoto wako, watoto wa ndugu yake. Watoto wa ndugu yake ndio watakaokuwa warithi wake yeye atakapokufa. Sasa huyu hao watoto wa ndugu yake walikuwa wana hamu afe yule mzee upesi upesi, kwa haraka, ili warithi ile mali, lakini hafi huyu mzee, ajali yake haijafika. Na hawa walijifanya kuwa ni wapenzi sana wa ami yao, kuwa wanampenda sana, wanamwangalia sana na hivi, kumbe wanaficha ule ubaya wao katika moyo wao. Na kama tunavyosema mara kwa mara, kwa Mwenyezi Mungu hakifichiki kitu katika moyo. Basi wakaona huyu mzee anachelewa kufa na sisi tuna haja ya hii mali. Wakafanya mpango wale watoto wa ndugu yake kwamba tumuue huyu Maksud afe, akishakufa sisi tutapata kurithi hii mali. Sasa tumuue vipi? Wakayapanga mashetani wakubwa hawa, laanatullah alayhi, wakaupanga ule mpango. Sasa katika huo mji wanaokaa una vijiji viwili, kijiji kimoja upande wa mashariki na kijiji kimoja upande wa magharibi, baina yao wadi, yani bonde. Huku kuna mji na huku kuna mji, baina yao pale pana bonde, wadi. Waarabu wanasema wadi. Wadi yani bonde, ikipiga mvua inakuwa mle, inakuwa ndio njia ya maji kupita. Ikisha mvua na yale maji yatakaa siku mbili tatu, itakwisha, itakuwa pakavu, lakini ndio panaitwa bonde. Sisi Waarabu tunaita wadi. Basi wakasema sisi huyu ami yetu tumwijie usiku kwa hila, tusijulikane kama sisi tumekuja usiku na hawa majirani. Tukishakuja kwa hila, tuje tumuue huyu ami yetu bila kujua mtu, kisha tumchukue kwa siri, tumbebe kwa punda, twende tukamtupe kile kijiji cha pili katika lango la kile kijiji. Kama nilivyosema mwanzo katika zile darasa za mwisho kwamba miji ya zamani ilikuwa aghlab zaidi inatiwa ngome, ukuta unazungushwa mkubwa sana, na ndani ndio humo mji, na ule ukuta unawekewa lango kubwa la kuingilia watu katika kile kijiji na kutoka. Basi sasa wale wakafanya ile mipango yao, wakaja usiku bila kujulikana, wakaingia kwa yule ami yao, wakamwamsha. Usemi kwamba walimchukua kwa hila mpaka nje, na usemi kwamba walimuua pale pale. Almuhim, wakamuua yule ami yao, kisha wakamchukua wakampakia kwenye punda, wakampeleka, wakenda wakamtupa katika kile kijiji cha pili, kwenye lango la kile kijiji cha pili. Wakarudi nyumbani kwao, wakalala, wakakaa kimya. Asubuhi wakaamka, wakaja kwa ami yao kama ile kawaida yao ya kila siku. Na wale majirani wote pale walikuwa wanashuhudia wale watoto wa ndugu yake kila siku asubuhi wanakuja kwa ami yao pale, na wanaona kwamba hawa wamemshughulikia ami yao na hawa wanampenda ami yao na hivi.
Hata yule ami yao vile vile alikuwa akisema mimi napendwa na hawa watoto wa ndugu yangu, kumbe makhabithi. Basi walivyofanya kitendo kile wakarudi usiku ule, hawakujulikana na mtu yoyote, hawakuonekana. Lakini niambie, Mwenyezi Mungu utamficha? Mwenyezi Mungu huwezi kumficha, anakuona. Kisha anao askari wake malaika hafadha. Hafadha ni wale malaika wanakulindeni, wanatulinda sisi. Kila mtu ana malaika wawili, Raqib na Atid, wanatutazama yote tunayoyafanya sisi, wao wanatuona na wanaandika yote tunayoyafanya sisi, ikiwa mazuri au mabaya. Na ukuu na ushahidi mkubwa ni Mwenyezi Mungu mwenyewe kwamba anakuona, hakifichiki kitu kwake. Basi asubuhi wale watoto wakaamka kama kawaida yao, wakaja pale kwa ami yao, wanagonga mlango na majirani wanawatizama, ami, ami, fungua ami. Tizama hila zao, wanapiga mlango, mwisho wakasema hebu rukia huko tutizame, mbona kimya, hatuoni mlango umefungwa, tunagonga hakuna mtu anatujibu wala nini. Na yule ami yao alikuwa anakaa peke yake katika ile nyumba, hana mtu mwingine. Basi mmoja akajitia kuruka nyuma ya ukuta katika ile nyumba, akaingia ndani, alafu akafungua mlango, akaambia ami hayupo. Wakanyamaza kimya. Yani ikawa wakawa wanajisemesha wao, ami yetu kenda wapi? Wakaenda wakauliza kwa jirani, jamani, ami yetu leo mmemuona katoka saa ngapi? Anasema la, hatujamuona sisi leo, tangu kumekucha leo hatujamuona. Anasema sisi tumekuja, tumegonga, tumegonga, hakuna mtu anatujibu, tumerukia nyumba kufungua mlango, tunaingia ndani, hatumuoni ami yetu ndani ya nyumba. Wakasema wale majirani, hatujui wapi kenda. Ili mradi na wao hali weshajua, weshazipanga zile plani zao. Wakenda sasa katika kile kijiji cha pili, wakajua sasa jua lishatoka na watu wanakwenda wanarudi, ataonekana huyu. Na yule ami yake ni mashuhuri, alikuwa na mali, alikuwa tajiri, anawasiliana na kile kijiji cha, manake vijiji vinatazamana, baina yao ni bonde tu, wanajuana yaani anajulikana na watu wa vijiji vyote vile viwili. Watu wa kijiji kile walichokwenda kutupa yule ami yao, maiti ya ami yao, asubuhi wakafungua lile lango lao kama kawaida, wakakuta maiti iko pale mlangoni kwenye lile lango. Wakasema huyu nani huyu? Kumtizama akasema huyu amil fulani huyu kafa, ilikuwaje huyu kafa hapa? Wakajaa watu wakawa najua tena kitu kama kile kikitokea lazima watu watajaa watizame. Wale watoto walikuwa mbali, wanatazama kwanza nini kitatokea kule. Walipoona kundi la watu wamejaa, wale watoto wakenda wakauliza kuna nini hapa? Sema huyu ami yenu amekufa. Kuja kumtizama akasema kweli huyu ami yetu. Wakawa wanapiga makelele, wanajimwagia michanga, wanajirusha rusha, wanajiangusha angusha, ami ami. Wakasema ilikuwaje? Sasa sisi hatujui, tumemkuta hapa mlangoni, tunafungua mlango tunakuta maiti tu iko hapa. Wale watoto wakasema haiwezi kuwa, huyu lazim kauawa, nyumba yake iko kule na anaishi kule, ilikuwaje nini? Huyu lazima watu wa mji huu ndio wamemuua. Ukatokea mzozo pale mkubwa sana, mzozo mkubwa sana. Watu wa mji ule wanasema sisi hatukumua, watu wa mji huu wanasema nyinyi mmemua. Ikataka kutokea vita baina yao. Hii ni kufupisha ili tusilete habari kwa urefu sana. Ukatokea mzozo mkubwa sana, ikawa Sasa tutarithi mali ya ami yetu, ili tutapata dia ya aliyemuua huyu, na dia hii itatoka katika kijiji hichi. Watatuhumiwa, maanake ishathibitika kwa maiti hii imeonekana katika kijiji hichi. Kwa hiyo watu wa huku lazima walipe dia vile vile. Tizama, tamaa ya kurithi mali na tamaa ya malipo ya dia ya yule maiti. Lakini Mwenyezi Mungu anaiona nyoyo ya binadamu na ile nia yake, kishamjua. Basi ulipotokea ule, akatokea mmoja mwenye akili, maanake ilikuwa tayari tena vita ianze baina ya mji huu, kijiji hichi na kijiji hichi. Akatokea mmoja mwenye akili akasema, jamani, ya nini sisi kuchinjana na kuuana? Kuna na hali sisi tunaye mtume wa Mwenyezi Mungu pamoja na sisi. Kwa nini jambo hili hatulipeleki kwa mtume wetu tukamkabidhi jambo hili, kisha yeye ndiye atakayetuhukumu sisi, na huenda yeye atatubainishia nani aliyomuua huyu, maanake yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Huyu mwenye akili ndio akatoa rai hii. Wengine wakabisha, hasa wale watoto wakabisha, wakasema ya nini na hali kitu kishajulikana kwa huyu mtu ameuawa hapa. Ili mradi rai ile ikakubaliwa na watu wengi kwamba ya nini sisi tuzozane, ya nini sisi tuuane, ya nini tupigane? Mtume wa Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi, tumwendee mtume wa Mwenyezi Mungu, tumweleze, tumsikilize nini anasema. Wakaafikiana, wakenda moja kwa moja mpaka kwa Nabii Musa alayhi salam, wakamweleza. Hapa pana usemi, pana kauli mbili kuhusu huyu maiti, kwamba kauli ya kwanza walimchukua wakamzika. Baada ya yale kutokea, wakasema kwanza tumzike huyu maiti, halafu ndio tutafute hili jambo letu, maanake hatuwezi kumwacha namna hii. Maanake sheria ya Mwenyezi Mungu inaamrisha kuzika maiti na mapema. Inasemekana kwamba walimchukua wakamzika, na zilipita siku tatu, ule mzozo unapita, ndipo wakamwendea Nabii Musa alayhi salam. Na usemi na kauli nyingine kwamba ilikuwa mambo yote siku ile ile moja kabla ya kuzikwa yule. Basi ili mradi wale watu wakenda moja kwa moja wakachagua kundi, watu wa mji huu, watu fulani waliowategemea, na kundi na watu fulani katika mji huu wanaowategemea, ili wawamathili wale wawe mawakili wao, manake kwa niaba yao. Wakenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa Nabii Musa alayhi salam, mtume wa Mwenyezi Mungu. Walipofika kule wakamweleza Musa kisa hichi mwanzo mpaka mwisho. Wakamwambia, sasa tunataka hukumu yako, kama unaweza kutubainishia mtu aliyemuua huyu mtu, nani aliyemuua huyu mtu, basi itakuwa vizuri sana. Nabii Musa kama utaweza kutubainishia yule aliyemuua huyu mtu tukamtambua sisi, basi itakuwa vizuri. La, haiwezekani, tufanye kitu gani katika jambo hili? Hao wenye akili wamemwambia Nabii Musa maneno haya. Nabii Musa alayhi salam akapata wahi kwa Mwenyezi Mungu ya kwamba Watu wako wanataka uwabainishie yule amili nani kamuua. Kwa hiyo waambie watu wako wachinje ng'ombe. Wakishachinja yule ng'ombe, wewe chukua ulimi wa ng'ombe mpige nao yule mtu, kisha yule mtu sisi Mwenyezi Mungu tutamrejeshea roho yake. Tukishamrejeshea roho yake, muulize nani aliyekuua. Kauli kwamba ampige kwa ulimi na kauli kwamba kwa paja la ng'ombe, au kwa kauli moja imesema ulimi, kampiga kwa ulimi wa ng'ombe, na kauli nyingine imesema kwa paja au nyama ya ng'ombe, kitu kama hivyo. Ili mradi Nabii Musa akapata amri ile, kwa waambie watu wako wachinje ng'ombe, halafu ufanye haya tuliyokuamrisha sisi. Mwenyezi Mungu anamweleza Nabii Musa alayhi salam, yani kamtuma Jibril kumweleza Musa afanye mambo yale. Nabii Musa alayhi salam alipopata wahi ule, akawaambia hawa watu, akawaambia ya kwamba Mwenyezi Mungu, nyinyi mnataka kuwa huyu mumjue huyu mtu aliyemuua huyu maiti? Wakasema yeye. Nabii Musa alayhi salam akamwambia, je, tukikubainishieni huyu mtu aliyemuua mnaweza kuamini mtakayoyasema mimi kwa fulani kamuua? Wakasema sisi tutaamini. Wale wengine unajua roho zao ngumu hawa, kama tulivyosema imani yao ni ndogo. Mwisho akasema sisi tutakuamini. Nabii Musa alayhi salam akasema basi mimi nitakubainishieni aliyemuua huyu mtu, lakini kwanza chinjeni ng'ombe. Mkichinja ng'ombe, mimi nitakwambieni huyu mtu nani aliyomuua. Wale watu wakastaajabu, wakasema, wakamwambia Musa, ewe Musa, sisi tunakwambia habari ya huyu mtu aliyokufa. Leo wewe unatueleza kuhusu ng'ombe, tuchinje ng'ombe. Ng'ombe inahusu nini na haya mambo tunayokueleza wewe? Hawa watu wake wanamweleza Nabii Musa, ng'ombe inahusu nini na kisa hichi tunachokueleza sisi? Sisi tunakueleza habari ya huyu mtu aliyouawa, utubainishie. Wewe unatuambia tuchinje ng'ombe, inahusiana nini na kuchinja ng'ombe? Nabii Musa alayhi salam, wakati wetu umekwisha. Katika somo linalokuja tutabainisha sasa, halafu ndio tutaingia katika ule ukweli na zile hoja za Mwenyezi Mungu na dalili, halafu tutaona ugumu wa hawa nyoyo za hawa Mayahudi. Tutajua baada ya kuchinjwa huyo ng'ombe, tutamjua nani aliyemuua. Jibu tutapata katika somo letu linalokuja inshallah, Mwenyezi Mungu akituweka hai na akatupa uweza. Mpaka tukutane katika somo letu. Nas'alullaha an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum.